Letu kubwa kwenu ninyi viongozi wa kimila, na ndio maana tuliomba tupate fursa ya kuongea na nyinyi viongozi, kwa sababu kama alivyosema mtangulizi, nyinyi mna nguvu kubwa sana katika jamii zenu ambazo mnaweza mkatumia ushawishi wenu kama viongozi ambao mnaheshimika hata kitaifa pia mnatambulika. Tuna maombi makubwa kwenye mambo haya yafuatayo. La kwanza ni swala la emorata, linaweza likabadilishwa badala ya kufanyika kivile ambavyo inafanyika. Badala ya mtoto wa kike kukeketwa, inaweza ikawa ni mafunzo au kufundwa. Inaweza ikabadilika isiwe kwa namna ya kukata kiungo cha mwili, inaweza ikafanyika kutoa mafunzo kwa mtoto huyu kwa namna nyingine ambayo inaweza ikamsaidia pia akaelewa majukumu yake kama mtoto ambaye ametoka kwenye jamii ya Kimasai. Mtoto wa kike apewe nafasi ya kupata elimu rasmi itakayomwezesha kwenda sambamba na mabadiliko chanya yanayoendana na sera za nchi. Nyinyi kama viongozi wa kimila mna mchango mkubwa sana wa kuhamasisha jamii kwamba wao watoto wapate hizi fursa, wapewe, tufanye mabadiliko, tubadilike kwamba wapewe fursa sasa ya kuweza kupata elimu ambazo ni rasmi zinazotolewa na serikali. Cha tatu, kupitia uongozi wenu katika jamii tunaomba pia muwe wahamasishaji wa kupeleka watoto shule, hasa kipindi hiki ambacho shule ndo zimefunguliwa, ili kutimiza matakwa ya sera za nchi. Na la nne, kutowaozesha watoto wa kike ili wapate hiyo nafasi sasa ya kupata elimu tunayoiongelea. Na kwa kufanya hivyo tutapunguza au kuondoa kabisa changamoto za mimba za utotoni na kuunga mkono juhudi za serikali katika kumpatia mtoto wa Kitanzania elimu. Changamoto kubwa tulionayo pia katika wilaya hii ya Monduli ni mimba za utotoni. Kwa hiyo kwa kuwa tumeona hii ni changamoto, ni vizuri tukaangalia kwa nini zinatokea.
Swala kubwa ambalo tunaliona kwenye ukatili wa kimwili ni ukeketaji. Ni kama tulivyoeleweshwa hapo awali kwamba ukeketaji ni kitendo ambacho ni cha kitamaduni, lakini pia kinarudisha maendeleo nyuma ya mtoto, hasa ukiangalia swala zima la pale anapokuwa hana afya njema ya kuhudhuria aidha masomo, lakini pia na kwa mwanamke kushindwa kumudu majukumu yake kama mkuu wa familia wa kike. Nyinyi ambao ni mabalozi wao, mtusaidie kuambia kwamba kitendo hicho ni kinyume cha sheria, na kama mtu akipatikana anakifanya basi sheria zinachukua mkondo wake. Kosa lake ni kubwa na atafungwa kama makosa mengine yalivyo makubwa.
Hiyo kuwa na mahakama ya kimila ni kitu kizuri sana, kwa sababu inafanya jamii inakaa kwa utulivu, na kweli kwa makosa ya jinai kwa Monduli yako chini sana. Wenzangu wanaweza wakashuhudia kwamba makosa ya jinai kwa wilaya ya Monduli ni machache. Kwa mwaka tunaweza tukafungua kesi zisifike 60, 50, 60, lakini kuna wilaya nyingine kesi zinafika hadi 300, 500. Kwa hiyo hii mila na hiyo mahakama yenu inaweza ikawa inasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza hizi shida, kwamba mtu anajua nikipelekwa kwenye ile mahakama yetu kule nitalipa ng'ombe, labda nitapewa adhabu hii, nitapewa adhabu hii. Kwa hiyo kidogo inapunguza ile makali ya mtu kwenda kufanya makosa.
Ni wakati mwingine kunakuwa na ugumu katika uendeshaji wa hizo kesi kwa sababu jamii haitoi ushirikiano wa dhati kwenye kushughulikia hayo mambo, na mnawatisha watoto kwamba kuna mambo ya laana, utasababisha babako afungwe, si mamako afungwe, si mtu gani afungwe miaka 30. Mnawatisha wale watoto. Tuache, tutoe maelekezo kama Malaigwanani, kwa maana ya kwamba nyie mnachokitafuta ni kuwa na jamii ambayo ina maadili. Sasa jamii haiwezi kuwa na maadili pale ambako tunafukia fukia na kuwaficha ficha watu wanaofanya makosa. Kwa hiyo tunaomba Malaigwanani, mna vikao, mna majukwaa, mtusaidie.
Tukiingia upande wa ukeketaji watoto, nadhani tumekuja kupiga marufuku kabisa kabisa. Na sisi tukaona hii ukeketaji inaleta hasara. Kwa nini inaleta hasara? Mtoto mdogo anahusu akiwa na miaka 12. Akijifungua mtoto sehemu za huku bado sijapata nguvu. Kwa kimila kikwetu sisi manake sisi ni makaa. Kama hapo Sindagu aliposema mtoto anauzwa labda akiwa na miaka 12, hiyo ni kosa. Bahati nzuri sisi zamani lika yetu makaa alikuwa tutaki msichana ambayo hajatahiriwa mpaka imbiwe na wasasi wake, aonekane, apate akili, akiweza nikikumkabidhi huyu bwana atajua amepata mwanamke akiweza kumtunza.
Lakini sasa hivi ukimtahiri mtoto akiwa hivi, ukimkabidhi baba kama huyu, ataishi naye kweli? Haishi kwa sababu hana akili ya kutosha. Tukaja tukaona ukeketaji na sisi kwa kama wazee wa mila tujaribu tupige vita. Alafu bahati mzuri sasa hivi wa vijana kuanzia Manyangulo na wenyewe ameanza kufurahi watoto ambao hajatahiriwa, ili zamani sisi ilikuwa tunawadharau. Lakini sasa vijana wetu naona wanasema, ah, baba mimi nataka mtoto ambaye hajakatwa. Naambia amina.
Hii furugu sasa hivi hatuna kabisa hapa Loksale. Mungepata dodosi kwamba Malaigwanani vipi huku? Huku tunasimamia imara. Sasa hivi kama furugu yote anaweza kutokea, tunaweza kuingia kati mara moja tunaokoa. Hakuna ng'ombe ya kuuza, lakini wamefanya juhudi na chini ili mtoto aende wapi? Waende shule.